Wafanyabiashara katika soko la Lumakanda lililoko kaunti ndogo ya Lugari wamelazimika kukadiria hasara kubwa baada ya mali yao yenye thamani isiyojulikana kuteketea usiku wa kuamkia Jumatatu hii. Alizuru soko hilo Amunya Otieno na hii hapa taarifa yake.
Moto huo unaoaminika kuwashwa na mtu asiyejulikana ulianza muda mfupi baada ya saa 3 na kusambaa kwa kasi huku ukisababisha hasara kubwa.
Nilikuwa na vitu yenye nilikuwa nayo natumia yote imeungua, hata sina kitu nimebaki nacho hata kimoja, na hatujui moto ilianzia wapi, sababu saa ile nimekuja asubuhi nimekuta moto bado, vitu bado inaungua yote yenye natumianga, hata siwezi sema ni vitu kiasi gani, kwa sababu ni vitu yenye magharama na pesa mingi.
Kwa nimeweka kibanda ya kuuza nyanya na hoteli pia, na hapa ndio tunatega ili tupate riziki.
Nimekuwa na kibanda hapa, hiyo ndio nilikuwa nategemea na imeshika moto. Hata sijui nitaanzia wapi. Naona kama maisha yangu sasa imeisha. Naomba tu mnisaidie. Serikali iingilie katikati tusaidie. Bure sisi tunaona kama wamama hatutaweza. Na mimi hapa hata sijiwezi, ona niko na mtoto mdogo hivi nategemea hapa mahali na biashara zangu zote zimechomeka.
Ukienda kuona duka ya Milka inakuanga na stoku za simu, mafriji zimechomekea ndani.
Kulingana na mwenyekiti wa soko hilo la Lumakanda, Washington Shibo, zaidi ya wafanyabiashara 50 wameathirika kufuatia mkasa huo wa moto.
Watu wangu zaidi ya 50 wameathiriwa usiku wa leo wa kuamkia leo. Wamepoteza mali, nyumba zimechomeka, mizigo zimechomeka, kila kitu kimechomeka. Na hawa mama wengi ni wajane, hawa mama wengi ni single mothers, na wengi ni wale watu walikuwa wametamani kuchangia hii kaunti kuhusu biashara, na saa hizi moto imewakumba. Naomba serikali ya kaunti msaidie hawa mama.
Aidha, wakazi wanataka kuweka kwa kituo cha wazima moto eneo hili ili kusaidia kunapotokea dharura kama hiyo, wakilalamikia pia kuzorota kwa hali ya usalama katika soko la Lumakanda.
Hitaji wazima moto, maana mitambo ingelikuwa hapa ya kuzima moto hasara ingepatikana. Jambo la pili, tunataka stalls ambazo ziko modern, wakuje wajenge, watu watumie stalls zenye ziko modern, itakuwa vizuri.
Mama, tumeshindwa tufanye nini? Tuko na security town hii, tukienda kuripot no action is being taken.
Tia hapa sub county imekuwa mbaya, na ni kwa mlango ya DC, ni kwa mlango ya OCPD. Hii town imekuwa ni ya wezi tu kutembea kila mahali. Ukiangalia taa ya county ilikufa miaka 2 iliyopita, hatuna mwangaza hapa. Hiyo taa hivi karibuni tunaona tukiweka chini, sababu haina maana na wananchi.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.